Hawakuwepo kwenye ibada ya jana ya ndani. Naitwa Mchungaji Daudi Rosari Lyakado. Mtumishi wa Mungu anasema aliwaona Waziloma wamevaa rosari. Hilo mimi naliitaga liishanga. Mimi baba yangu ni rosari, sio kama hilo la shingoni, lakini wanaoyatengeneza mimi siwajui wala siwafahamu ndani yake wanawekamo nini, kufika mpaka watu waamini shanga washindwe kumwamini Mungu. Kuna kitu ndani kimewekwa. Unadhani ni kazi ndogo kuweka ushirika la shanga? Unadhani ni kazi ndogo? Wanaamini kilichomo. Sasa sio hilo lishanga, baba yangu, sio lishanga hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Wanangu niliosafiri na ninyi, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni, msinipigie kelele. Ninawasalimia, Bwana Yesu asifiwe, mnanipigia kelele. Bwana Yesu asifiwe. Hatujasalimia natoka asubuhi, na nyie hamjanyanyua miguu yenu kuuliza kwamba baba yetu analala wapi. Sasa siku nikiamka msinione, msishangae, siamtafuti baba yenu. Haleluya. Nawapenda kwa jina la Yesu. Watoto wangu wenyeji, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu Kristo namsalimia. Karibu ibadani. Toka nje. Wewe uliyesafiri kutoka mbali, tokako kule uwe hapa. Wewe uliyeko hapa hapa, toka nyumbani kwako, njoo hapa kanisani ili tuelewane. Sababu ninaweza nikazungumza maneno siyaelewe, maana haupo hapa. Alafu ukitoka nje unaanza hivi, mimi mchungaji nilikuwa namuona tu anafanya hivi, sikuelewa alichokuwa nakizungumza kwa sababu haukuwepo. Mwingine nilimwona tu kama aliruka kidogo, sikuelewa alichokuwa nakiongea, wala sikufahamu kabisa, maana haujawepo ibadani. Rejea ibadani. Wabariki Yesu kwa sababu tena tumekutana asubuhi ya leo. Tuna taarifa nyumbani kwetu ni salama, tuna taarifa mkutano wetu wa Kakubiro unaendelea vizuri. Mungu anatukuzwa kote kote, kwa sababu Mungu wetu ametamalaki. Sema kutamalaki. Yeye ametamalaki, ameenea pote. Ndio maana Arusha wanamwabudu kama unapomwabudu hapa, anawasikiliza. Manyara vile vile anawasikiliza. Iringa vile vile anawasikiliza. Mikutano inalindima kila mahali. Anayeabudiwa ni mmoja, kwa sababu yeye ameenea. Wewe hauenei. Mimi nilivyotoka kule nimeishako kabisa. Ila wa nyumbani kwangu akihitaji aone sura au harufu, achukue shati langu ninalovaaga. Hili ni shati la baba kabisa, kama baba yupo tu analipata. Ila akitaka kuiona sura haiko kwenye shati. Sura nimetembea nayo yote kabisa. Akitaka kuiangalia labda akachukue picha, kama nilishawahi kupiga picha nikaweka ndani kumbukumbu. Akitazama sasa naiona ile picha, baba yupo, ila siko mazingira yale, niko tena mahali hapa kwa ajili ya Kristo, ninaonekana kwa sura. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakaribisha wageni wetu mliosafiri kutoka Mwanza, karibuni. Wageni huwa wanakaribishana tu wote, na wakaribisha na mimi ni mgeni, karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, nahitaji tutembee haraka haraka tu balance mkutano wetu wa nje. Neno la Mungu limeshaombewa, maana sasa hivi ni saa 6 kama kasoro dakika 7, nami nahitaji tu saa 6:30 niwe nimeshamaliza. Kama wewe una Biblia na daftari, chukua.
Na kalamu nayochukua. Kama wewe ubongo wako unanasa sana, tumia ubongo wako kwa kunifuatilia. Tuwashukuru waimbaji kwa maana mnatukuza Mungu kwa ibada ya uimbaji. Bwana wabariki sana. Jioni tuko pale nje, tutaifanya kazi ya Kristo kama alivyotuita. Somo letu la leo tunazungumzia habari ya ushirika. Andika ushirika. Ushirika ni ile hali ya watu kukubaliana kuwa pamoja katika mazingira mamoja kwa shughuli moja. Kwa maana wanapokuwa pamoja mahali pamoja kwa kazi moja kwa shughuli moja, lazima ndani yao kuwepo na uzingatifu bila kuharibu itikadi ya sheria yao na makubaliano yao. Kwa hiyo sisi tuko mahali hapa kwa ajili ya ushirika wa Kristo. Tumeungwa kuwa ni viungo katika Kristo. Mwili mmoja umetufanya kuwa viungo vya aina mbalimbali, lakini mwili ni mmoja wa Kristo. Kwa hiyo tumekusanywa na Kristo kufanya ushirika na Kristo. Kristo akafanya ushirika na Adamu wa kwanza katika bustani ya Edeni. Ule ulikuwa ni ushirika walivyokuwa bustanini, ulikuwepo wakati Mungu akwenda kuwaona na kuzungumza nao yale yanayokusudia Bwana ongee nao, wakati mwingine kuwaonya na kuwarudisha kwenye sehemu ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ushirika ni ile hali ya kuwa pamoja kwa makubaliano fulani ya kufanya au mapatano fulani ya kufanya. Kwa hiyo sisi tumepata kuwepo mahali hapa kwa sababu ya ushirika wa Kristo. Kwa nini nazungumza hicho? Tunamwabudu Yesu aliye mmoja, hatuabudu mayesu mengi mengi au mabali Yesu. Kuna Yesu, kuna bali Yesu. Sasa sisi tunamwabudu Yesu wa kweli ambaye ndani yake alikataa kusiwekwa na picha yoyote ile ya kufananishwa na yeye. Mabali Yesu yanafananishwa, maana picha ya wewe inaweza ikachorwa. Sasa nashangaa wengine nakuta wamebandika mabango ya mapicha fulani ambayo wamejibandika watu wakajipiga picha wakaanza kutengeneza kuuza sokoni, wamebandika juu ya ukuta wa nyumba, anasema huyo ndiyo Yesu. Nani kakudanganya huyo ni Yesu? Alibandikwa na nani kwenye ukuta huo? Au aliwekwapo na nani kwenye mabango hayo ya mapicha? Kwa tunamwabudu Mungu wetu asiyefananishwa, anayezungumza usiwe na mfano wa kitu chochote kile kinachochongwa. Kwa hiyo Mungu wetu anakataa kufananishwa, ila ukimwabudu bali Yesu lazima anafananishwa. Sasa hayo mabali Yesu hayo ndo unayohangaika nayo kwenye mapicha yako nyumbani, siyo Yesu kamili. Kwa ushirika wa Kristo una makusudi ya kuwepo duniani, kama kusudi la watu kutengeneza ushirika wao kwa mazumuni maalum, kwamba tuko mahali hapa kwa mambo fulani tunatakiwa kuyafanya. Watu wanatengeneza ushirika kwa ajili ya vikundi, wananufaika na kile kikundi. Ile ni mifano. Mungu alikuwa anachukua mifano ya duniani, anasema jambo ili kusudi watu walitazame. Kwa hiyo wanapokubaliana kufanya ushirika wao, Ndani yao katika ushirika unajengwa na sheria. Sheria itakayowekwa kwenye ushirika ule lazima wazingatie. Mtu akionekana kukengeuka na kutoka kwenye ushirika ule lazima aondolewe. Kwa hiyo katika ushirika wa Kristo ni kukaa pamoja. Funua kitabu cha Zaburi ya 133 mstari huo mmoja. Zaburi ya 133. Msomaji mzuri alisomee pale.
Zaburi 133 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Tazama jinsi ilivyo vyema,
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
na kupendeza ndugu wakae pamoja.
Anazungumza ndugu wakae pamoja Kwa umoja.
kwa umoja.
Kwa hiyo kusudi la Bwana kutengeneza au kutafuta kuweka ushirika juu ya wanadamu, ana lengo la kwamba watu hawa wanapokuwepo katika umoja wa Kristo wakae pamoja, wajenge mambo yao pamoja, wafanye mipango ya Mungu pamoja, ushirika wao uwe pamoja, mipango yao iwe pamoja, na neno la Kristo linaamua ndani ya mioyo yao kwamba hili tumelikusudia kulifanya, kwa sababu kama umekwisha likiri jina la Yesu Kristo ukakubaliana na yeye kumkiri ya kwamba tayari nitakuwa miongoni mwako, nahitaji na mimi sasa unisaidie. Kwa hiyo unapochukua lile shauri la maamuzi ya moyo wako kwamba nahitaji kumwamini Kristo, sasa ninakubaliana na masharti ya Kristo yalivyo. Mungu wetu ni Mungu wa ushirika wa kukataa mabaya. Bwana tusaidie. Hiyo ndo tenda kubwa. Mungu wetu pamoja nasi katika ushirika tulio nao ni ushirika wa kukataa mabaya, kuingia kwenye sehemu ya utendaji wa kazi nzuri ya Mungu ambayo inampendeza yeye. Kupitia yeye wanadamu wanamuona kwa wewe na wanamtukuza. Kwa hiyo umoja wa Mungu katika kanisa anahitaji watu hawa kwanza wakae pamoja. Tazame ndugu yako, mko pamoja kweli? Yeye mtazame tu kama mko pamoja, kwa sababu kuku hujuana kwa vilemba. Kuku hujuana kwa vilemba. Yaani ukimwona kuku, ukimleta kuku mgeni nyumbani, kabla bado ni mgeni, kwa sababu wao huwa wanakuwa na kadesturi, ili kumzoeza mgeni wapigane kwanza. Ushirika wa kuku huko hivyo. Mgeni akiletwa nyumbani, sharti la kwanza watandikane, wagombolane gombolane kwenye vile vilemba vyao, alafu wakishamaliza vile wanaanza kukaribishana, njoo sasa ndugu yangu, najua wewe na wewe ni kuku na mimi ni kuku, sasa njoo tuishi pamoja. Sasa Ukristo wetu, ushirika wa Wakristo, wanajuana kwa namna ya desturi ya Yesu alivyo. Wanajuana kiroho, wanajuana matamshi, wanajuana maendeleo ya imani. Sasa wanapokutana, kila mmoja anaona kiroho cha mmoja. Mimi kuwepo hapa tayari nimeshafahamu kila mmoja kiroho chake. Bwana Yesu atusaidie. Tuko pamoja mama? Kama una kakiroho kakishingo upande na kaona tu kama. Sasa shida gani? Roho wa Mungu yeye usurvive na kutembea mara moja. Kama ni kakiroho ka unyonge, kama unakaona. Kwa hiyo mshirika wapo ndani ya nyumba ya Bwana, kinachompasa kuishi kwa umoja. Sasa mtazame jirani yako kama mko umoja naye. Roho ya kusengenyana.
Roho ya kufanya kazi ya Mungu kwa vita haimo. Wacha basi. Hizo ndo zimeshamiri katika maisha ya ushirika. Ushirika wa Bwana sio mahali pa kuishi kwa kupigana, kwa kusontana, kwa kunyoshana vidole. Sisi umoja wetu ni wa amani, kwa sababu aliyeutafuta umoja kwa watu, Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo alikuwa na upendo wa watu. Kwa hiyo anasema mwandishi wa kitabu cha Zaburi anazungumza, kwa sababu Zaburi ni kitabu ambacho kilikuwa ni nyimbo, mashairi. Watu wa Mungu walipokuwa wanasimama kwenye ushindi wao, wakishashinda unaona wanaimba. Waandishi ni wengi wengi, hajaandika moja kitabu cha Zaburi, unaweza ukawakuta ni wanne au watano wameandika, akiwemo kiongozi Daudi, mwandishi wa kitabu cha Zaburi, na wengine wamo Wakorai, wako wakina nani, wengi wameandika. Lakini lengo la makusudi ilikuwa ni kipindi cha sifa. Wanapomwona Mungu amefanya kazi kwao, wanaimba kwenye matukio, wanamfurahia Bwana na kumshangilia. Wameona kazi ya Mungu juu ya maisha yao, wanaliinua jina la Kristo na wanacheka na kucheza. Cheka na wewe ucheze kidogo. Jamani, furaha ya Mkristo iko sehemu mbili, lakini mimi nasemaga sana sana ni sehemu hii, mahali pa kujikusanya patakatifu. Nyumbani amani kidogo haiko, unaweza ukakuta mkarumbana mkafinyana. Naweza kuwa na wengine usiku wamegombezwa na waume zao. Nadhani kuna ushirika pale, kuna umoja wa kweli. Anakuja hapa, yani amewachukia na washirika wenzake, yani wewe unawaunganisha wenzako kwenye ndoa yako. Kama kwa jina la Yesu kama umo. Eti unafika hapa kifua kimevimba. Mimi tena ibada leo sikuielewa kabisa. Sasa hujaelewa kwa sababu gani? Kisa ulienda baada ya kutoka jana mkutanoni ukashindwa kumjali baba mji, lazima akufinye. Halafu ukija hapo umevimba. Ibada za mchungaji alivuta sana ibada jana, ikaenda kufinywa. Sasa tufanyeje? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ushirika wetu ni kuhakikisha kwamba tunautengeneza umoja. Ndio maana mnatuona sisi tumetoka Lwezera tumekuja kutengeneza umoja wa kanisa la Yesu. Haleluya. Najua kwamba na nyinyi mnazaa, msishangilie tu alafu tuwaite nyinyi mwanze kuweka vigezo sasa. Sababu zinakuwa nyingi nyingi. Hapana. Nadhani vijana waliotoka Mwanza wanawatafuta, wanautafuta ushirika wao na Kristo kwa watu jinsi Bwana alivyowawekea. Ushirika wetu sio wa mabaya. Ushirika wetu ni kwa utumishi wa Mungu peke yake. Wewe uliyeitwa mahali hapa umetengwa kwa kazi ya Bwana. Sema kwa kazi ya Bwana. Umetengwa kwa kazi ya Bwana. Sema kwa kazi ya Bwana. Haujatengwa kwa kazi ya malumbano, haujatengwa kwa kazi ya matukano, haujatengwa kwa kazi ya kupigana. La hasha, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu tunashirikiana kuitangaza Injili. Haleluya. Hiyo ndo kazi, huo ndo ushirika wetu, kukaa pamoja kwetu. Hatukai kwa kutazamana kwamba hivi fulani jana amekuja amenyoa hivi, amenyoa hivi. Hiyo haipo, hatuna hiyo. Amekuja jana amevaa gauni kana mpasuko mrefu sana unakaribia kwenye matako. Hiyo sio ya kwetu. Ni wewe sasa na Mungu wako. Kama umeshindwa kutengeneza, hiyo sio ya kwetu, hatujaitua hiyo. Amekuja amevaa kasketi kame bana feri mpaka kutembea kana ushinda. Sasa wewe ulikapima kwa nini? Ukimwambia Bwana, mimi napima nguo ya kunifaa mimi. Sasa huyo Roho wa Mungu ni wa kukupeleka kwenye nguo ya kukutesa. Ukija ibadani inaleta shida tena. Huyo ni roho gani?
Kwani tuanze kupimana nguo zetu hapa? Mimi kwa kweli huwa sifungwi na madhabahu. Vijana hapa ndio itakuwa shida sasa. Hapa sifungwi na madhabahu. Nahitaji kuzungumza na watu wa Mungu. Ushirika wetu ni kuhakikisha kwamba tunaifanya kazi ya Kristo. Tangia kuche wangapi wamehubiri Injili? Tangia kuche. Ukitaka kuwa na wahubiri wengi, lazima watafute wahubiri waongezeke, halafu waelekeze muifanye kazi ya Kristo. Wangapi vinywa vyao vimenena neno la Kristo juu ya watu wa Kayenze? Maana tumekuja Kayenze, kwani tumekuja kula tu ugali na mkate? Hatujaja kula ugali na mkate, tumekuja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mikate mingi sana tumeiacha kwa sababu ya Kristo, tumemhofu Kristo. Tumekuja kwenye kazi. Nani amehubiri injili ya Yesu wakati wa asubuhi kupambazuka? Nani? Haleluya. Nani? Tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ushirika wetu ni kuhurumia roho zinazoteswa na adui shetani, zimefungwa huko nje. Watu wamefungwa mioyo yao, hawataki kulisikia neno. Wakilisikia lakini hawafahamu. Wanaona kama kwamba wanaosimama kwenye neno ni watu waliopotea, wamechanganyikiwa, kama kidogo zimewatoka toka. Lakini kumbe sisi maisha yetu, wanapotusema sisi ni vichaa, ucha wetu ni mzuri, kwa sababu hatujawahi kwenda kuokota makopo, tukatembea na manguo mabaya mabaya, tukaokota mavyakula ya majalalani, bado hatujaonekana. Ucha wetu ni mzuri wa kuhubiri injili ya Yesu aliye safi. Jipongeze kwa sababu ucha wako unastahili. Halafu nashangaa vijana wanakataa kuhubiri injili. Ukimwambia wewe kijana unatakiwa kuwa mchungaji, mchungaji sasa na umeanza hapo hapo. Sasa hiyo habari. Sasa mimi yani kwa kweli mchungaji sasa utanisababisha nihame na kanisa lako. Mimi sijaitwa kuwa mchungaji. Unataka ukamtumikie nani? Unataka ukatumike wapi? Wa mama, mabinti, wewe binti kama kwamba yani naona ndoto utaolewa na mchungaji. Lakini wewe mchungaji, mimi huyu niolewe na mchungaji. Wachungaji walivyo na shida hivyo, na mimi unipeleke kwenye shida hiyo. Mimi tena baba mchungaji sitaki. Unataka ukaolewe na nani? Na waruka njia. Ukaolewe na wamodo. Ushirika wetu ni kwa ajili ya kazi ya Kristo. Sasa katika ushirika, somo letu limegawika sehemu kuu tatu. Nikupeleke haraka haraka sehemu ya kwanza tukaipiga tuaishe ibada. Sehemu ya kwanza linasema kusudi la ushirika, hilo ndo tutaanza nalo. Lakini sehemu ya pili inasema, ambayo ni B, masharti ya ushirika, hiyo tutaisema kesho. Sehemu ya tatu inasema ushirika katika kanisa humaanisha mambo gani? Hayo yote tutajifunza kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tunazungumza kwenye makusudi ya ushirika wako kuwepo kanisani. Makusudi ya Mungu kukuweka uwepo ni yapi? Kwa sababu hajakuita au kukukusanya hapa wewe uwe Gosheni fulani. Amekuita kwa matumizi yake, amekuita kwa huduma yake, amekuita kwa karama zake. Kama mchungaji alivyojaribia mahali hapo kwamba akazungumza, kuna huduma tano Bwana ameziacha, lakini watu hivyo hawazitaki. Kuna karama tisa Bwana ameziacha, kanisa halitaki. Kanisa la leo limepotea, limepoteza maboya, wanakusanyika ibada.
Zinapita kwa maana wameacha kanuni ya ushirika wa kanisa. Kanuni ya ushirika wako lazima utambue makusudi ya Mungu kukuweka wewe kuwepo hekaluni, kukuweka wewe kuwepo mahala pa kukutania. Hajakufanya uwepo ili ufanye mambo mengine ambayo yeye hayamstahili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unadhani kama karama tisa zote watu wakizigawana, huduma itakuwaje? Huduma tano wakizigawana kanisani, huduma itakuwaje? Tukawapata wainjilisti, tukawapata walimu, tukawapata mitume, tukawapata manabii, tukawapata wachungaji. Unadhani kanisa lile litakuwaje? Kanisa lile litastawi, kanisa lile litakuwa na nguvu, kanisa lile litakuwa na vipawa. Lazima wanapokusanyika kwa kuona ule ushirika, watu wanamkubali Bwana, wanasema pale anatukuzwa Mungu wa kweli. Maana vyote alivyoviacha Mungu vinafanya kazi. Tudanganyane wapi ambapo zinatembea hizo karama leo hii? Tukianza kuulizana, mzee wa kanisa, karama yako ni ipi kanisani? Bado anafikiria karama yako ni ipi kanisani? Mama, karama yako ipi kanisani? Injilisti. Jioni hapo nahubiri. Karama ya uinjilisti ni karama ya huruma. Mama amezungumza karama ya uinjilisti ni karama ya huruma. Sio kama wapita njia. Kuna watu wanasema kwamba mimi ni mwinjilisti huru. Huyo naye ni mwinjilisti gani? Mimi ni mwinjilisti huru, sibani bwanwi. Yaani mimi kazi yangu, uinjilisti wangu ni wa moto. Yaani mimi silei mtu akicheza nampitishia dirishani. Wewe ni wa kuwapitisha dirishani ambao wamekusanywa na Yesu. Huo ndio uinjilisti. Jamani, kila yani mchungaji kanisani, huduma ya uchungaji kanisani inalea huduma zote. Mwinjilisti, mwalimu, mtume, nabii wanalelewa na mchungaji. Sasa huyo huru ina maana hana mchungaji, huyo sio mwinjilisti. Yaani aliye chini ya mamlaka ya mchungaji anafanya huduma yake tena kwa maombi, anatoka anakuja mbele za mchungaji, mchungaji bana, nina wito kwenda mara fulani, bi baba unanipa kibali? Mpaka mchungaji atazame kwanza, ampige hivi, kweli ni kweli huyu? Akiona kwamba kweli ni kweli, anampa kibali, nenda kahubiri, ukimaliza rudi, ukipata wito usipitilize. Sasa mainjilisti huru likienda linaenda kabisa huko huko, lenyewe linajiongoza. Huyo sio mwinjilisti wa Mungu, huyo ni mwinjilisti wa kujitakia mwenyewe, wala roho ya Mungu haimo ndani yake. Mwinjilisti wa Mungu ni mtu anayeshuka, ana huruma na watu, ana huruma na roho zinazoangamia. Akiingia ibadani analia, akiingia ibadani anateseka kwa sababu ya roho za watu, maana zimefungwa zimwabudu Mungu. Lakini wainjilisti walao hawana huruma, wanapita na wale waliokusanywa kanisani, akija amevimba. Mchungaji, Roho wa Mungu anasema, Roho wa Mungu anasema, mchungaji, nipe kibali niongee. Yeye aongee, uinjilisti wake ni wa wale waliomo ndani. Hapana, mwinjilisti ni mtu anayewaendea watu Ambao hawajaamini wako huko. Kwa mfano, walioko kwenye vilabu, walioko kwenye mabaa humo, mwinjilisti sasa roho yake inawahurumia, anaomba kibali, mchungaji, njoo tuombe, nataka kwenda kwenye kilabu fulani, nina shida, ninawiwa moyoni, watu wanaangamia, Mungu anasema nikaseme neno kwao. Hawana, ni wa kusema ndani, tena ni wa kuomba kipindi ndani. Mchungaji, naomba kipindi leo. Tena kwa agizo, mchungaji ana agizo. Sasa kama na hapa zipo hizo roho zishindwe kwa jina la Yesu. Mchungaji usizipe nafasi. Subiri akuone mchungaji, kwa sababu anakulea yeye. Unajua uwezo wako ulivyo nao. Akiona kwamba mama fulani, baba fulani yuko vizuri, anakupa kipindi kwa ajili ya utumishi, kwa sababu ni ushirika wetu. Unasimama kuzungumza maneno ya hekima ya kimungu kwa ajili ya watu. Nikamwona mwinjilisti mmoja, kumbe alikuwa amekosana na mama mmoja kanisani. Sasa siku moja sasa ikabidi aombe kipindi. Alishashindwa kwamba amkabeje, maana si anajua anakujaga ibadani. Sasa siku hiyo na mama huyo alikuwa ibadani. Jamaa ikaomba sasa kipindi. Ukikuta sasa na wewe unampa kipindi haujapima vizuri ile roho. Jamaa ikasimama. Haukuwa ujumbe wa kuwajenga watu, ilikuwa ni ujumbe wa kumchapa yule ambaye amekosana. Bwana Yesu atusaidie. Ujumbe unatoka kwenye mada unamlenga direct mtu kwa ajili ya vita ile. Kwa hiyo ushirika wetu, makusudi ya ushirika. Andika kusudi la kwanza, twende mbele mbele kidogo. Bado nina dakika 10. Ushirika wa pamoja wa Kristo ni wa muhimu sana, kwani ni kwa umoja wetu pamoja na Mungu wetu aliye hai. Lakini katika kusudi anasema kwamba kusudi la kwanza ni mwamini kumtia moyo mwamini mwenzake juu ya mema na juu ya mabaya. Kusudi la Mungu, ushirika wa kwetu, mwamini kumtia moyo mwamini mwenzake juu ya mema na mabaya. Kwa hiyo Mkristo anapokata tiketi ya kuja kanisani juu ya kundi lililokusanywa na Mungu, akishaona ile nafasi ya mwenzake kuchukua hatua, aidha kunyanyua mguu kwenda kumwona, ile inaleta faraja ndani ya moyo wa mtu na kusababisha kuimarika, hata kama kwamba amekutana na vikwazo vya Kikristo. Ukristo una vikwazo, watu wasiokuwa katika roho, kumejaa vikwazo. Amelikiri jina la Bwana Yesu, lakini baada ya kuwa amelikiri jina la Bwana Yesu akakutana na kikwazo. Sasa mwamini mmoja anapochukua hatua ya kumwendea kumtia moyo, ile inakuwa faraja kwa huyu, na yeye ataona ya kwamba ninakubalika, ninapendwa, ninajaliwa, na mimi ni wa thamani mbele zao. Unamwona anachanua, kiroho chake kinaendelea. Unamwona anaendelea kumtafuta Mungu kwa udi na uvumba. Unaona anatamani kujifunza neno la Mungu. Unaona anatamani kuitafuta huduma kwamba niwe kama fulani. Unaona anachukua maamuzi sahihi ya moyo kwamba na mimi nahitaji kuwa miongoni mwa wateule. Ameona kusudi la moyo likifata maisha yake kutoka kwa wenzake. Wanatiana moyo, wanafarijiana, wanajaliana, wakati mwingine wanaomba pamoja katika mabaya. Huo ndo ushirika unakubalika.
Mtu huyu hujisikia na kuona ya kwamba ninapendwa katika Ukristo, nitaimarika. Soma kitabu cha Warumi, Warumi
Warumi 1
1:11 mstari hadi wa 12.
inasema,
Subiri na hao wafike wenye Biblia zao huko. 11 hadi 12. Soma, najua wamefika.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
kwa maana ninatamani sana kuwaona
kwa maana ninatamani sana.
nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara.
Unasoma wapi?
Warumi sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12.
Rudia.
Inasema, kwa maana ninatamani sana kuwaona
Kwa maana natamani sana kuwaona,
nipate kuwapa karama ya rohoni
nipate kuwapa karama ya rohoni,
ili mfanywe imara,
ili mfanywe imara, yani
yaani tufarijiane mimi na ninyi,
tutiane moyo mimi na wewe,
kila mtu kwa imani ya mwenzake,
kila mmoja kadiri ya imani yake kwangu,
yenu na yangu.
yenu na yangu. Mwandishi wa kitabu cha Warumi, waraka wa Warumi, ni Mtume Paulo. Ameuandika waraka akiliandikia kanisa. Desturi za Warumi walivyokuwa wanaishi, ni watu ambao waliishi kama maisha matengano. Ibada zao zilikuwa ni ibada za vita, ibada zao zilikuwa ni ibada za ugomvi. Rumi ndiyo sehemu ambayo iliangamiza maisha ya Wakristo wengi. Mitume wa Yesu Kristo wamemaliza maisha yao katika mji wa Rumi. Petro anauona mji wa Rumi kama Babeli ndogo, wala hakufika Rumi, maana Wakristo wengi wa Kristo Yesu walimalizwa na Warumi. Viongozi wa dini waliwatesa kwa sababu wamepingana na makusudi ya Mungu, wamepingana na makusudi ya Kristo. Wao wamesimama kuileta amani, wao hawataki amani ya Kristo isembee. Kwa hiyo vita ikaanza kutembea. Baada ya Yesu kuwa amepaa, kanisa lake lilianza kutafunwa na viongozi wa kanisa wakisimama kupingana na itikadi ya kanisa jinsi ilivyo. Kwa hiyo anasema kwamba kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara. Ziko karama ambazo anazungumzia Bwana Yesu ameziacha juu ya kanisa, ili kusudi kila mmoja akiwa nayo, watu hawa wafarijiane kwa kila mmoja na wajengane kwa kutiana moyo. Ndivyo kanisa lilivyokuwa. Anawaeleza kwa namna ya kuenenda katika Kristo. Maisha waliokuwa nayo sio ya zamani, ni maisha mabaya yaliyopotoka, maisha ya ugomvi. Wanaingia ibadani bado wana vita. Unaingia ibadani bado una malumbano na mtu. Unaingia ibadani hauna muda wa kutumika. Unaingia ibadani huna muda na kazi ya Kristo. Wewe umejaa ugomvi, wewe umejaa matukano, wewe umejaa dharau, wewe umejaa viburi, umejaa kujiona. Mungu anahitaji aione huduma ya Wakristo inatembea kwenda mbele. Utukufu wa Mungu utasifiwa na mataifa. Watu watamwona Baba ya kwamba ni mwema, wataona kazi yake ni njema, aliyowapanda sio kwa mbegu ya kuharibika, bali kwa mbegu ya faida inayoleta matunda mema mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema 12, yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, na yenu na yangu. Tunatambuana namna tunavyoishi chini ya imani zetu. Imani ni mahala pa kuamini, kukubali, kukiri kitu kisichokuwepo kinaweza kikawepo. Unaamini juu ya mambo yasiyoonekana. Sasa namna walivyokuwa wanaishi, yeye anahitaji awatoe, awarudishe kwenye mapenzi ya Mungu. Anasema nawapa karama ya Roho. Karama ni kipawa. Sema kipawa.
Sema kipawa. Sema kipawa. Ni kipawa cha Mungu kinachoshuka juu, kinashuka chini ya mwanadamu. Ni nyenzo, ni zana, ni nguvu ya kumfanya mtu aifanye kazi ya Mungu kwa weledi, kwa sababu akiifanya kwa njia ya Roho lazima atumike kama Bwana atakavyo mwenyewe. Lakini mtu asipokuwa na ile karama, lazima maisha ya imani yaharibike. Ndiyo maana leo hatujifunzi kwa Mungu, tunajifunza kwa mataifa. Uongo kweli? Mimi kwa kweli na huwa sitaki kuzungumza penye ukweli, huwa naongea. Wanafunzi wa Yesu walifanana na Yesu, tabia, matamshi na saba zao zote walifanana na Yesu. Taratibu na mienendo walifanana na Yesu. Ambacho Kristo anakiona kwao ni kibaya, alikuwa anawakemea. Kanisa la leo, mtu hata kama kwamba ameenenda nje na mapenzi ya Bwana, ukimkemea anasema mchungaji tena wale waoni deja hapo, umenipa transfer, mimi naondoka, naliacha na kanisa lenu. Mimi siwezi kuishi kwenye kanisa la namna hii. Hataki kuonywa, hataki kukemewa, hataki kurudishwa kwa Mungu. Wewe ni mpagani. Karuga nakapenda sana, ukichukia basi. Mtu asiyependa kuonywa ni mpagani, kwa sababu mtu aliyeamini akakubali kupokea tohara ya rohoni hana vita kama hiyo, anakubali kuonywa. Ni mtu anayeshuka chini ya mamlaka inayomsimamia. Lakini kanisa la litazame, nikiongea sio kanisa la mahali hapa, ninaongea kanisa la Kristo, namna linavyoishi leo. Watu wameshindwa kutembea katika utumishi, wanatembea juu ya mabaya. Tuko mbele ya madhabahu na mchungaji na nyinyi mpo kwamba tunasoma Biblia. Yesu alikuwa ni mtu wa huruma na ni mnyenyekevu aliyekubali kutii mauti ya msalaba juu ya maisha yake. Alijaa huruma na roho ya upendo, alijaa neema na baraka kwa ajili ya watu wasiokuwa na Mungu. Sasa alikuwa ni mtu anayejijali na kujitunza, hekima na kimo na namna ya kuendelea katika Mungu wake. Sasa na kundi alilolitakasa akasema nalitakasa kanisa lisilokuwa na mawaa. Misingi ya kanisa imejengwa juu ya mitume na manabii. Ukikwepa mazingira yale, mifumo yako ya imani imeharibika. Jamani, mimi bado kuna kitu kimoja mchungaji kinanichanganya. Ameshatoka mchungaji. Washirika kinanichanganya. Mama mchungaji kinanichanganya juu ya kanisa la leo. Kwa wote, waimbaji, wainjilisti, walimu, mitume, manabii, wachungaji wote, kama maisha yale tunayoyaishi kwa leo kama ni maisha ya kimungu, tutakwenda mbinguni. Lakini kama ni mifumo ambayo tunatembea nayo sio ya kwetu, hatutaurithi ufalme. Naongea kitu kimoja kinachoigwa sana leo na watakatifu wengi. Kwa uchanga wangu na udogo wangu wa imani na maarifa ya Biblia, mimi huwa nakipima hakiko sahihi, kwamba hawa walitengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ina maana waliagizwa msifuatishe dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akifuata dunia amejitenga na Mungu, na mtu Akiwa rafiki wa dunia anakuwa adui wa Mungu. Sasa tunakwenda kwenye kulinganishwa na kufananishwa kwa namna ya tamshi, kwa namna ya mienendo, kwa namna ya desturi tunazoziishi, kwa namna ya kuvaa mavazi yetu, kwa namna ya kujenga maisha ya miili yetu. Japokuwa wengi wanasema Mungu anatazama rohoni, hujaisoma vizuri Biblia. Kwani watu wa kale waliishije? Kama wewe ni msoma Biblia, kwa maisha ya kumpendeza Mungu walikuwa wanaishije? Ni watu ambao walikaa chini ya heshima za Mungu, walivaa nguo za kustiri miili yao, na kila mmoja alipewa sharti mbele za Bwana. Mwanamke akapewa sharti la kwake juu ya utumishi. Tunaongelea utumishi na ushirika tulioitiwa, kila mtu akatengwa kwa ajili ya makusudi yake. Wanawake wakapewa namna ya mavazi yao ya kuvaa na kustiri mwili kwa ajili ya maisha ya utumishi wa Mungu. Mungu akawapa maagizo. Wanaume akawapa namna na desturi ya maisha yao watakavyompendeza Bwana wao. Tukija kwenye mavazi, wanawake mnavaa leo suruali. Kwenye utumishi, tunazungumzia utumishi, tunavaa mavazi yasiyowapasa kuyavaa. Ule ni utumishi wa Mungu au ni utumishi wa wanadamu? Hilo ni wazo la wote. Kama mnatamani kwenda mbinguni, ukweli tunaambiana bila kufichana. Mimi ni mchungaji, siwezi nikamteta mshirika. Aliyesinzia mwambieni atoe shilingi 500 kwa ajili ya kulipia, isiyo guest. Unamfahamu kijana Eutiko? Wakati wa Paulo anasimama kwa ajili ya kuhubiri Injili katika lile gorofa, si tunafahamu? Alikuwa kijana anaitwa Eutiko. Paulo baada ya kuwa amelifiriza neno, kijana yule akapatwa na usingizi. Ina maana shetani aliyekuwemo ndani yake. Shetani hapendi neno. Sasa unayesinzia wewe ni wa rohoni sana, unaomba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia kwenye mavazi. Walivaa nguo za namna gani wanawake? Mnasomaga Biblia, msinyamaze. Tunajifunza alafu tunarudi nyumbani. Walivaa nguo za namna gani? Za kustiri mwili. Leo wanavaa nguo za kustiri mwili. Acha niwaambie, unajua hata dhambi tunaifanya sisi kuikuza hata tuwapo katika ibada zetu, kwa sababu desturi ya Kiyahudi walikuwa na desturi ya kutochangamana wanawake na wanaume, walikuwa na ibada zao tofauti. Wanawake wanakaa kule, wanaume wanakaa kule, lakini wanasikiliza mahubiri. Ndivyo walio na desturi ya leo. Wenzetu hawa Waislamu, watoto wa nyumba ndogo, wa bibi mdogo, wa mama mdogo, unaona wanavyosali. Unaona ile ni sheria ambayo ilikuwa ni sheria ya Kiyahudi. Hakuna kuabudu pamoja mwanaume na mwanamke. Wanasema hapo wameitenda dhambi isije ikawakomalia, wakaingia kwenye mabaya. Lakini sisi kwa neema ya Kristo, neema ni upendeleo wa kuishi pamoja, kukaa mahala pamoja, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, lakini tunapokaa pamoja ni lazima tuheshimiane, tumtukuze Mungu na kuhakikisha kwamba dhambi ndani yetu isipite. Kwa neema ile iliyosimama imetupa nafasi ya kuona wokovu wa Bwana. Lakini yale mavazi sasa tunayoyaishi leo yanachochea dhambi, hayachochei dhambi? Yanachochea dhambi, haichochei dhambi? Naliona jicho langu hili, mimi ni mwanaume na bado nazungumza na wanawake. Mwanaume tunachochea dhambi, mnachochea dhambi kwa wanaume. Acha niwaambie, ukivaa wewe mama kanguo katika utumishi wetu tulionao, ukivaa wewe mama kanguo ambako ni kanguo kepesi kanachora viungo vyako vya mwili, kosa la jicho la mwanaume atazame aone, unamtoa Kwenye nature ya kimungu unamrudisha kwenye asili ya mwili. Akirudi kwenye asili ya mwili kwa namna yoyote ile, lazima kutafute wewe mwanamke. Bwana tusaidie. Lazima akutafute wewe mwanamke. Umevaa nguo iliyo na mpasuo mrefu, yaani umechana mpaka hapa, sijui mnawaambiaga mafundi, anaichana kutoka hapa mpaka paja lako hivi. Nasema Mungu haangalii mavazi. Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Roho wako ni wakukwambia kuvaa mavazi ya kipuzi namna hiyo. Hayo ni mazingira ya utumishi wa Mungu kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala na maombi na kumtukuza yeye, ashuke, aonekane, ahudumie mahitaji ya watu. Kama unakuja ibadani, tambua unakuja mbele za Bwana ili Mungu aitumie mahitaji yako yanayokusumbua. Usipomwona Mungu, ina maana ile ibada haijakolea moyoni mwako, wala Mungu hajasimama, hajaungana na ibada yako. Sasa mwanamke unapokakata kale ka kacha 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 kacha, na wanatembea kwa madaha, mimi sijui ya chini, kacha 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 kacha. Mwanamke wa Kiafrika ni mwanamke aliyeumbwa kwa ustadi wa Mungu vizuri. Ukikuta yule ambaye Mungu amemjalia viungo vyake viko vizuri kabisa, popote pale akipita, hata akipita sentani, wanaume tu akitazama jicho moja, utaona kila moja jicho Yaani anaweza akaacha kazi akatazama mpaka kule atakapofika. Sasa tunapokwemo ibadani hatuchochei dhambi. Tutazamane, hatuchochei dhambi. Wachungaji na wainjilisti watahubiri mpaka watakoma. Watabadilisha namna ya kukopi sauti. Leo acha niwaambie, Mungu anasema kwa siku ya leo, Roho wa Bwana anazungumza, wanaovaa mavazi yasiyostiri hapana tu. Dhambi iko pale pale, zikitoka njema. Najua wachungaji nao Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Hao wachungaji nao wakati mwingine sijui wanakosa na maneno ya kuzungumza, sijui ni kupagawa. Ameshachukua na maandiko kwenye Biblia. Biblia inasema kwamba andiko huua, andiko huisha. Kuna neno moja ambalo huwa wanalipenda sana wanawake na wanaume. Ni andiko gani hilo mnalifahamu? Bwana Yesu atusaidie. Vijana wangu vipi? Tuko pamoja? Ni andiko gani hilo? Ukiwa kwa tamaa oa. Sasa unajua lilikuwa linazungumzwa lina maana gani katika utumishi wa Mungu? Israeli walikuwa na mayatima wengi sana, walikuwa na wajane wengi sana, kwa sababu Watumishi wa Mungu wengi waliuawa, watumishi wa Bwana wengi waliangamia, wakawaacha wanawake wajane. Sasa mwanamke mjane ambaye bado hajapita kwenye sehemu ya ule mwili alionao, mwili huu ulivyoumbwa kibinadamu, unahitaji mwanamke, anahitaji mwanaume kwa wakati. Mwanamke na mwanaume. Sasa mwanaume anapokuwemo ibadani, kwa sababu tunajifunza, ninazungumza, sinaongea kwa ajili ya utumishi. Mwanaume kwa siku, niwape sasa nyinyi wa mama, mwanaume kwa siku, mavazi yenu mnayoyavaa watashindwa tu kuwapaka kwa sababu kale ka kiroho kidogo, lakini kakitoka unapakwa. Kwa siku mwanaume anahitaji tendo la mapenzi mara 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tusaidie. Nazungumza kwa sababu ya utumishi. Tumetoka kwenye mazingira ya kumtukuza Mungu na kuutafuta uso wa Bwana, tumeingia kwenye mazingira ambayo kanisa limepotea, limetoka kwenye misingi ya Mungu na wameshindwa kutafuta. Paulo anasema nitawapa karama ya rohoni. Tumetoka kwenye karama ya rohoni, tumerudi kwenye mazingira ya mwilini. Mazingira ya mwilini yameharibu tabia ya utumishi. Sasa unadhani kama ni mara nne kwa siku? Mnaonaga vichaa wa kike? Si huwa anazaa eti? Huwa anazaa kichaa wa kiume? Sio tuna wasomi kabisa eti. Wanajua kila mambo, au ni wana saikolojia, wanajua kila kitu kwamba kichaa wa kiume anazaa. Kwa nini hazai? Kwa nini hazai? Kwa sababu hakuna mwanamke awezaye kwenda kufanya mabaya na mtu kichaa. Mwanamke. Tunarudi kwenye Biblia. Biblia inaandika kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu kwa maneno ya wepesi sana. Lakini tukirudi, mwanamke amefika sehemu, ameimarishwa, amesimama katika utukufu wa Mungu. Ndio maana leo wengi wanaume wamefeli katika utumishi, wamefika sehemu wameshindwa. Wanawake wengi wanamlilia Mungu, wanaume wengi wamefeli. Ukiwaambia njoo katika ibada, ukimwambia njoo tuabudu, njoo tuombe, wewe wawa uwe hata uwe wapi, hilo bila kulificha. Kwani wanaogagama kanisani kwa kulia na kuomba ni wakina nani? Eh? Sema kwa uhalisia, bila kuficha. Hata hapa tulioko hapa, hizi njemba hizi inaweza kuwa maombi zinachenga. Mchungaji akisema tuombe hazionekani. Maisha yale yamekuwa maisha ya shida. Utumishi tumeutelekeza, tumetoka kwenye sehemu ya kimungu, mfumo wa Mungu katika uumbaji juu ya utumishi wa Bwana. Ameanza na mwanaume. Alipotoka juu ya mwanaume akaja na mwanamke. Alipotoka juu ya mwanamke akaja na nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tusaidie. Bwana asifiwe sana. Ameanza Mungu, akaja mwanadamu wa kiume, akaja mwanadamu wa kike, akaja nyoka.
Kusimama katika utumishi wa Bwana. Tunaanza leo hii na nyoka, tunakuja na mwanamke, tunakuja na mwanaume, tunamweka Mungu nyuma, maisha yale ambayo si kwa mifumo ya utumishi inaharibika. Kwa waliambiwa katika utumishi wa Mungu ni namna ya kuvaa mavazi yanayomtukuza Mungu. Tukisimama kumwabudu mahali hapa, watakatifu, aliyetuita ni mtakatifu na sisi tuwe watakatifu. Tunapokusanyika mara pamoja, tukisema tunaianzisha ibada yetu, kiongozi wa ibada akisema tunaanza ibada, haya tusimame pale pale, utukufu wa Mungu unaanza kutembea kwa sababu ya kiongozi alivyoichukua ile ibada, utukufu wa Mungu unaanza kutembea. Akisema haya na tuombe, tunaposimama kuomba, tukishuka rohoni, unamwona Bwana anashuka katikati ya wanadamu wanaomwomba kwa roho na kweli. Anashuka katikati ya watu ambao wanamtafuta kwa roho na kweli. Anashuka kuihudumia ile ibada, anashuka kuwahudumia wenye mahitaji. Tunapokwenda kuichukua ibada katika sifa, yaani tukianza tu kwamba tuimbe sifa, tukisema tunaimba sifa fulani kwa ajili ya utumishi wa Mungu, unamwona Mungu mbinguni anaanza kutazama. Iko ibada duniani ambayo inanihitaji nikashirikiane pamoja nayo. Iko ibada duniani ambayo nataka nikaungane nayo. Watu wa Mungu wakishaanza kuingia katika roho, yuko Mungu anashuka katikati yao, anaifanya ile ibada kukubalika, anaifanya ile ibada kuwa na moto, anaifanya ile ibada kuwaokoa watu, inaifanya ile ibada kuwaimarisha ambao wamechoka. Wako vizuri, wamevaa vizuri. Lakini leo wamama mnapoingia ibadani mmejifunza mambo ya mitaani. Na wewe umevaa suruali. Jamani, mnatutesa wanaume, suruali zimepanda. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Mtu tu anaenda kupima kitambaa 10 na kitu ni suruali. Wakati wa nyuma tulikuwa tunapima kwa hela ndogo, kwa maana wanawake ni wengi zaidi ya wanaume. Soko la suruali limekuwa kubwa. Hivi wanaovaaga suruali nyinyi wanapendezeka kweli wanawake? Anasema Paulo, nitawapa karama za Roho kufanikiana sisi katika utumishi wa Mungu. Sasa kwenye utumishi kuna mipaka ya kumtumikia Bwana ili utukufu wa Mungu ushuke. Ndiyo maana ibada za leo hazina utukufu. Watu wakikusanyika ibadani, walivyokuja ndivyo hivyo, hakuna wa kuomboleza. Tukisema tuombe, mwingine anaomba, mwingine anamtazama anayeomba. Hakuna kunena kwa lugha, hakuna karama za kunena kwa lugha mle, hakuna fasiri za lugha, hawamo wenye karama zile. Tunapoingia ibadani, tunaingia kwa dhambi asili. Paulo anazungumza hivi. Krismasi hii bana, unajua binti fulani ameniahidi sana, yaani nimemzimia sana, nimemzimia sana. Nakubali kwa hela yoyote ile atakayoniambia nitampa tu. Jamani, jamani, Biblia hauna ila unamzimia binti fulani. Hebu walio na Biblia nyosha juu, nyosha juu walio na Biblia, nyosha juu. Na wewe hiyo ni Biblia si?
25 Biblia. Tumo wangapi? Eh? Tumo 25 ibadani. Wengine mnategemea nini sasa? Lakini unapoingia hapa unasema jamani, mimi kwa kweli bwana nimemzimikia sana. Yaani hata niombe 30 nampa. Kwa sababu moyo wangu kwa kweli ninapomwona ninalizika. Unalizika nini sasa? Una hata Biblia. Unategemea maisha yako utaishi. Biblia ni neno la Mungu. Ni pumzi ya Mungu. Ina maana inakufundisha wapo hekaluni, wapo nyumbani. Utakapochukua muda wa kuisoma lazima uyatambue maisha ya utumishi wako. Sasa una Biblia unaishije? Tamani kuambia sasa, mpango kazi wako ulioweka ndani ya mwaka huu, unamaliza mwaka huu kuingia mwaka 2026, mpango kazi wako au mpango mkakati. Tuanze na mpango mkakati, malengo yako. Unapoingia kwenye mpango kazi kutimiza kazi yako, weka Biblia ndani. Nunua Bible ili kusudi maisha ya utumishi wako yawe mazuri.
Vijana, wanaume wa kila namna wamechukua hatua ya kutoka kwenye maisha ya utumishi. Manguo tunayovaa sio, minyoo tunayonyoa sio.
Mimi nazungumza kwa kweli, tena ni kwa machungu kabisa, wala sio kwa kupapaza. Hata utoke hapo useme mchungaji huyu elimu yake ni ndogo, nakubali ni ndogo, ila kiroho ni mkubwa sana.
Tunaigiza dunia, dunia inavyoishi ndivyo tunavyoishi. Jamani, hivi nyinyi unyoaji huo wa madenge, Biblia watumishi wa Mungu walizuiliwa. Bwana anasema katika vinywa vyenu, katika vichwa vyenu msinyoe denge.
Vijana, hebu simameni, mpite hapa mbele, naenda kuhitimisha somo. Mpite hapa vijana wote.